Polisi mkoani Morogoro wamefanikiwa kuzima jaribio la mwizi baada ya kumtia hatiani mwizi aliyejaribu kujifungia kwenye boksi kama mzigo kisha kuwekwa dukani kwa madhumuni ya kuiba kwenye duka la mfanyabiashara wa vyakula vya jumla mjini Morogoro. Akizungumzia mkasa huo, mmiliki wa duka hilo la jumla Ali Mgaiwe amesema walikuja kundi la vijana wakachukua oda ya manunuzi kisha wakaomba wahifadhiwe boksi hilo huku ndani likiwa na mtu, ndipo mwenye duka akahisi ndani ya boksi amefungiwa mtu na kutoa taarifa polisi.
Ngoja ngoja.
Jamani, mbona mnakuwa na nani nini?
Umeona hapa kutokea na Hapa alipokuwa anapumulia. Ngoja sasa. Toka mwenyewe. Ah, mwacha apige picha msikia. Umeona simu ile pale? Toka mwenyewe.
Katoka jasho.
Nani anapiga Nani anapiga picha hapo?
Subiri hapo hapo kwanza. Usipate hapo.
Subiri hapo.
Nyinyi
Toka mwenyewe.
mwacheni nafasi sasa.
Jikunje, jikunje kwanza. Jikunje. Njoo sogea, toka sogea.
Ana maji.
Tulia hivyo kidogo.
Sio dogo.
Baadaye wale wakatokea wale maaskari, lakini nikamwambia wapite tu kwa message. Baadaye ilipofika wale jamaa waliponunua mzigo wakanilipa hela. Baadaye tena wakasema sisi tutakuja na mzigo wetu utuwekee. Nikamwambia sawa, kuja. Baadaye wakaja na boksi. Mimi kwa sababu nilishashtuka nikamwambia ingizeni ndani, wakaingiza ndani wakaweka. Mimi nikaondoka, nikafunga na wao wakaondoka, mimi nikaondoka. Lakini nilipofika kule nikashauriana na rafiki zangu, nikamwambia twendeni tukalifungue box. Tukaita askari, tukaenda tukafungua lile nani, kufika pale nikaligonga lile box. Kuligonga tu nikamwambia wewe ulioko ndani nani? Anasema mimi naitwa sijui nani, Arnold sijui nani mwenyewe anajiita. Unaona? Basi kutamka jina lake askari pale pale akawapigia inzie, wakaja wakachukua, tukafika polisi.
Mlikuwa watu wangapi katika safari yenu?
Tulikuwa watu wanne.
Madhumuni hasa ya kuja ni nini hapa Morogoro?
Huyu nani Omari alisema aliwahi kumwona huyu mwenye duka anauza uza, kwa hiyo tunaweza tukapata hela pale.
Ni mara ngapi umeshafanya kazi kama hizi?
Hii leo ilikuwa ni mara ya pili.
Safari ya kwanza mlifanyia wapi?
Tulifanya Dar es Salaam kule kule hatukupata hela.
Sasa kama ile nyumba imefungwa na mwenye duka angefunga kwa nje, ungetumia njia gani za kutoka wewe?
Walinipa kisu hicho ili baadaye niweze kukata ile kamba ili niweze kutoka.
Ungetokaje wakati wewe huna zana? Zana hizi naona ni za kawaida.
Ndio.
Ungewezaje kuvunja mlango ambao umefungwa kwa nje?
Sio kutoka, yani kutoka nitatoka tu kwenye box kutoka itoke asubuhi.
Ungetokaje asubuhi?
Asubuhi watakuja kubeba mzigo kama mzigo.
Kipindi hicho umeshachukua, kwa madhumuni yako ni kuchukua pesa zako kwenye draw. Na hii ina madhumuni gani kuwa nayo?
Hiyo kwa ajili kama draw umevunja nani kwa ajili ya kuisawazisha.